Usalama ni driving force namba moja ya nchi kutembelewa. Yaani ukisikia watu wanakwenda kwenye nchi wanahitaji usalama. Usalama wa security kwa maana ya kwake mwenyewe, usalama kwa maana ya ukisikia nchi ambayo ni free kwenye magonjwa ya kuambukiza na kadhalika. Kwa hiyo mtu anatamani kwenda huko.
Akiunga mkono kauli hiyo, mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi amesema kama wilaya watashirikiana bega kwa bega na wizara katika kutimiza jukumu la ulinzi na usalama.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunashukuru sana, tutanufaika nayo na TFS wakiwa hapa, basi watakuwa wote ni wanakijiji cha eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini tunashukuru sana kwa ziara yako Mheshimiwa Naibu Waziri.
TFS ukiacha jukumu lao la msingi la kuhifadhi mazingira kwa maana ya kulinda misitu na kupanda miti na kadhalika, wana jukumu jingine la kuhamasisha utalii. Kuna kitu katika TFS tunaita ecotourism, ecology tourism, ambayo inafanyika kwenye misitu yote ya Nature Forest Reserve, na misitu ya kupanda mikubwa ambapo watu wanaweza kwenda wakafanya camping, watafanya meditation pale, watafanya sports, watafanya tour events. Sasa TFS wanasimamia hilo. Sasa ili waweze kuwa organized, lazima wawe na vituo ambavyo wanaweza kutolea huduma.
Reginald Desika, TBC, Mwanza.
Serikali imesema itaendelea kuwekeza katika masuala ya tafiti za matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu nchini ili kuhakikisha unatokomea kwa kuendelea kuboresha vituo vya utafiti na mifumo ya kuwatambua wagonjwa wake kwa haraka. Hayo yamezungumzwa jijini Mbeya na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Daktari Faustin Ndugulile wakati akifungua mkutano wa jopo la wataalamu wa tafiti kutoka nchi 10 za Afrika. Kutoka Mbeya, Adolf Mbata anaripoti zaidi.
Jopo la mtandao wa kimataifa unaolenga kutathmini dawa za kifua kikuu Afrika ambao unajulikana kwa jina la Panacea, ambao nchi za Umoja wa Ulaya ndio wafadhili wa mradi unaokamilika mwaka 2023. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustin Ndugulile akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo, anawahakikishia Watanzania kuwapo kwa dawa za kutosha za TB.
Ya utafiti wa magonjwa ya binadamu wanafanya tafiti kubwa sana, na tafiti nyingi zimesaidia kufanya maboresho makubwa sana katika matibabu ya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya malaria, lakini sasa hivi nako tumejikita katika tafiti za magonjwa haya ya kifua kikuu. Na nitumie fursa hii kusema tu kwamba kama serikali tumewekeza nguvu kubwa sana katika matibabu ya ugonjwa huu wa kifua kikuu, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa huu wa kifua kikuu. Tunaendelea kujipanga kwa kuboresha mifumo yetu, moja ya kuwatambua wagonjwa wa kifua kikuu. Na hivi tunavyoongea tumeweka mashine mpya zaidi ya 280 nchi nzima ambazo zinasaidia kubaini wagonjwa wa kifua kikuu. Zamani mgonjwa kuweza kubainika mgonjwa wa kifua kikuu alihitaji kurudi hospitali zaidi ya siku 3. Leo anapeleka makohozi mara ya kwanza, anaenda mara ya pili, anaenda mara ya tatu. Lakini sasa hivi tunavyoongea mgonjwa wa kifua kikuu tunaweza tukambaini ndani ya masaa 2. Kwa hiyo hili nalo limepunguza sana gharama kwa wananchi na watu kujitokeza kuweza kuwatambua.
Profesa Martin Bohoele ni mkurugenzi wa Panacea duniani. Anazungumzia kwa nini wameanza na kushirikisha nchi 10 za Afrika, huku mwenyekiti wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR Dr. Deodatus Mtasiwa anazungumzia umuhimu wa jopo hilo.
Event, I mean, the Vice Minister being here is a very much support for this endeavor, which means political support, which is very important for us as well. Next year we will have a large call from Europe. It's called the Unite for TB initiative, where we're going to have 95 million euro invested in global TB clinical trials, and Tanzania will be one of the main countries participating.
Kwa sasa wagonjwa wetu wengine wanashindwa kufuatilia dawa, ni muda mrefu mno. Sasa tunapata matatizo. Sasa wanaambia hapana, tafiti zinakuja, tukishapata majibu tu tutapunguza muda, tutapunguza dawa kusudi wananchi washiriki vizuri, wagonjwa washiriki, na nyinyi mpate urahisi wa kuwatibu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR Profesa Eunice Mgaya pamoja na mkuu wa kituo cha NIMR Mbeya Dr. Nyanda Ntinginya wakazungumzia malengo makuu ya tafiti hizo.
Kwa kuongeza kiasi cha dawa mtu anayotumia hakuongezi athari ya dawa mwilini.
Lakini kunaongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa ile dawa kutibu.
Nikasema tu kwamba malengo makubwa ya Panacea ni kutafuta dawa bora na ambayo itafupisha siku za matibabu, kwa sababu tukubaliane, changamoto ya kifua kikuu, ukianza kumeza dawa baada ya wiki 2 unaanza kujiona uko mzima. Na changamoto inayotokea, mtu anafika mahali anaona asiendelee na dawa kwamba amepona, lakini wadudu wanakuwa bado wamo. Kwa hiyo sasa muda mrefu unaweza ukaleta changamoto hiyo.
Adolf Mbata, TBC.
Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria mkoani Kigoma kimepungua kutoka asilimia 28 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 26 mwaka 2019. Hayo yamesemwa na afisa afya mkoani Kigoma Ambakisi Mhiche, na kuongeza kuwa kiwango hicho kimepungua kutokana na kuimarika kwa huduma za afya hasa katika maeneo ya vijijini. Taarifa zaidi na Egidius Audax kutoka Kigoma.
Ugonjwa wa malaria ni moja ya magonjwa hatari yanayoongoza kwa kusababisha vifo kwa watu wengi hapa nchini. Mkoa wa Kigoma ni moja ya maeneo yenye changamoto hiyo katika baadhi ya wilaya zake, ikiongoza wilaya ya Kakonko. Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katika mwaka 2017 pekee watu zaidi ya 400 walipoteza maisha kutokana na ugonjwa huu. Hii ikaifanya serikali kuja na mkakati mwingine ili kutokomeza ugonjwa huu.
Hatua mbalimbali zimekuwa zikifanyika katika kudhibiti malaria, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa dawa na vitendanishi vya malaria, unyunyiziaji wa viuadudu kwenye mazalia ya mbu, upuliziaji wa kiuatilifu cha ukoko majumbani, yani indoor residual sprays IRS.
Ni juhudi zilizoleta mafanikio, msisitizo ukitolewa kwa wananchi kutoa ushirikiano.
Wananchi wa Kigoma Ujiji wanahitaji maendeleo, lakini maendeleo bila kuwa na afya njema hakuna maendeleo. Kutumia kampeni hii ambayo inazinduliwa leo Kigoma, basi iwe ni rai na mbiu kwa wakazi wa Kigoma kuweza kujikinga na masuala mazima ya ugonjwa wa malaria.
Gari ya matangazo itakuwa inapita katika mitaa yetu kadiri ya zamu itakavyopangwa na kuwaelekeza kwamba inapofika jioni mfungue madirisha kusudi ule moshi ule unakwenda unasambaa mpaka kwenye nyumba zetu ndani, kwenye vyumba na maveranda, kusudi hao mbu na wadudu wasumbufu waweze kufa.
Ujumbe mwingine ukatumwa kwa baadhi ya watu wenye tabia ya kuwapa hofu wakazi juu ya matumizi ya vyandarua.
Na nashukuru leo kina mama mko wengi hapa. Mpeleke salamu kwa hiyo miamba ambayo yenyewe imekaa kwenye vijiwe kutunga tunga mambo. Tukikugundua kwamba wewe umelenga kuturudisha nyuma ili malaria iendelee kututesa, tutacheza na wewe mchezo unaojua wewe. Na mkuu wa wilaya hili lichukue.
Egidius Audax, TBC.
Na mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania. Tafakuri baada ya habari.
Nakumbuka siku moja babu yangu aliniambia usemi huu: chetu si kitu ila mali cha Bwana Ali. Baada ya kutafakari, hatimaye nikatambua kwamba masikini babu yangu alikuwa na maana kwamba kamwe usikidharau chako na kukithamini cha mwenzako, kwani kikufaacho ni chako. Na hata wahenga walisema, mdharau chake ama kwake mara zote ni mtumwa wa hali na mali. Lugha, maana halisi ya lugha ni njia kuu ya mawasiliano, na katika uhalisia wake lugha hiyo hiyo ni sehemu ya utamaduni wa watu, utamaduni ambao mara zote ni kielelezo katika maisha ya jamii husika. Na kama sehemu ya utamaduni, lugha yoyote ile na hususan lugha mama au lugha ya asili inastahili kuheshimiwa na kuenziwa kwa nguvu zote. Lakini sivyo bahati, baadhi yetu licha ya kuufahamu umuhimu wa lugha katika jamii, na kwa makusudi kabisa tunazidharau na kuzidhalilisha lugha zetu za asili au lugha mama, Na kuziona kama vile lugha hizo zimepitwa na wakati, au kama vile wengine wanavyoziita kuwa eti ni lugha za kishamba ambazo matumizi yake hayatakiwi tena katika jamii husika. Na hao sio wengine bali ni wale wale wanaonikumbusha hekima ya babu yangu aliyesema, chetu si kitu, mali cha Bwana Ali. Lo, jamani, ipo mifano mingi tu ya watu kama hao. Tukiwatazama baadhi ya Watanzania wanaozibeza ama kuzidharau lugha zetu za asili, wanaokipuuza hata Kiswahili, lugha yetu ya taifa, huku wakizibeba lugha za kigeni ili waonekane kuwa eti wanafahamu mengi na wamestaarabika zaidi kuliko wale wanaozungumza kwa kutumia lugha mama au lugha za asili kikiwemo Kiswahili. Na mifano ipo mingi. Ukiwasikia baadhi ya wasanii wakiwemo wanamuziki na waigizaji wa michezo ya filamu, ukiwasikia baadhi ya wapita njia, wasomi, hata baadhi ya wanasiasa au viongozi, kauli zao mara nyingi hazikamiliki katika lugha ya Kiswahili pekee, bali hukamilika kwa maneno mawili matatu ya Kiswahili na mengine kwa lugha ya kigeni. Na hii haina tofauti na mtu anayepika mseto wa mchele na kokoto ambao hautafuniki, haukubaliki. Na dharau kama hii kwa lugha zetu za asili au lugha mama, athari zake ni nyingi, ikiwa ni pamoja na kuzidhoofisha au kuziua kabisa lugha zetu za asili au lugha mama, kuangamiza utamaduni wetu, kujidhalilisha sisi wenyewe kwa kukubali utumwa wa kiutamaduni. Sawa kabisa na babu yangu alivyosema, usiwe kama wale wanaosema chetu si kitu bali cha Bwana Ali, kwani mdharau chake na kwake mara zote ni mtumwa. Chonde chonde wa Tanzania, tusiingie katika utumwa wa lugha, kwani wahenga wamenena mara zote, titi la mama ni tamu, hata kama la mbwa haliishi hamu.